Karibu Tuzo Online.
Amefanyiwa tunasema ni total physical contactness ambayo amefanyiwa na refarii alipaswa apulize kwamba ni penalty, lakini yeye hakuamua hivyo. Lakini Selemani Mwalimu amefanyiwa madhambi kwenye box, refarii akameza filimbi. Lakini pia mpira wa kona uliopigwa na Neo Maema, kuna beki wa Azam aligusa mkononi.
Kwa hiyo matukio hayo yote yanamaanisha ushindi wenu Arajiga kauminya.
Kauminya Arajiga. Matukio mengi ambayo ameamua kwa upande wa sisi Simba Sports Club hayakuwa sahihi. Kwa hiyo tumii leo refaria Arajiga amepotoka niseme, au mapungufu ya kibinadamu yamepelekea mpaka wapendelee Azam na atunyonge sisi. Ukiangalia Azam wapi wamefanikiwa leo, kwanza ni kwenye defense, eneo la ulinzi ambalo lilikuwa liko very intact, lakini eneo la midfield ambako Himid Mao Mkami akipea na James Akamiko was very fantastic today kwenye eneo la midfield, na ndipo ambao kulikuwa kuna uhai wa Azam FC. Wamecheza vizuri kwenye eneo la defense, kiungo chao kilikuwa ni bora sana. Ilikuwa ni ngumu kupitisha mpira kwenye eneo la katikati, and that's why mashambulizi mengi ambayo tumeyafanya tulikuwa tumia winga ya kulia ambako alikuwepo anacheza Libasse Gueye na winga ya kushoto ambao alikuwa anacheza Anicet Oura. Even though winga hizo zimeshindwa kufanya kile ambacho tumewatuma, na ukiangalia ni mara ngapi Libasse Gueye amelikaribia lango, huwezi kusema ni mara 10 au mara ngapi, ni mara mbili tu ambako ameingia kwenye box. Maana yake leo Libasse Gueye hakuwa bora kwa mchezoni, lakini Anicet Oura alikuwa ni mzuri, lakini Selemani Mwalimu leo pia ukiangalia nafasi ngapi ambazo zimetengenezwa, nafasi tatu, amefunga ngapi? Maana leo pia hakuwa bora mchezoni. Ukiangalia eneo ambalo alikuwa anacheza Clatous Chota Chama, eneo la creation, eneo namba 10 pia hakuwa bora kwa sababu mipira mingi ilikuwa inakufa miguuni mwake. Alipoingia eneo Maema kidogo unaona uhai ukaanza kupatikana, timu ikawa na push kwenye mashambulizi ya mbele. Lakini tumecheza vizuri kwenye eneo la back four ambako Lucien Delorme amecheza vizuri, lakini eneo ambalo Shomari Kapombe Show Me the Way alikuwa anacheza lilikuwa lina shida sana. Ni eneo ambalo Azam FC walikuwa wanatumia kupeleka mashambulizi, hasa kumtumia Idi Nado Selemani ambaye alionekana na uhai mkubwa kwenye eneo ambalo ni eneo la kushoto ambalo kwetu sisi kwa uzuiaji ni eneo la kulia ambako Shomari Kapombe alikuwa anazuia sana, muda mwingi anazuia zaidi ya kushambulia, na wakati anashambulia in possession, transition first to attacking, kupanda mbele juu ya mstari, maana yake anachelewa kurudi kwenye eneo la kuzuia ambalo lilikuwa linampa nafasi Idi Selemani Nado kutawala eneo hilo, lakini kuleta hatari kwenye eneo kule lango la klabu ya Simba. Kwa hiyo leo Shomari Kapombe pia hakuwa bora, na umeona pasi mkaa zaidi ya mbili ambazo ameweza kuzirudisha nyuma kidogo zisababishe goli kwa Mamadu Kasari ambaye alikuwa ni golikipa wetu leo. Niseme tu tumecheza kwa nafasi, lakini hatujajituma sana kama vile ambavyo tulitarajia leo mchezo ungekuwa, na hatimaye nafasi ya kushinda kupata alama tatu tungeweza kupata siku ya leo.
Mbele ya Azam msimu huu mmepoteza alama 4. Mmeshindwa kuwa wamba mbele ya Azam. Kibonde mbele ya Azam amekuwa mfupa mgumu kwenu.
Hapana, Azam ukiangalia tactically walivyocheza leo, kwanza wamecheza kwa nidhamu ya hali ya juu, nidhamu ambayo iliwafanya wacheze na watu 6 mpaka 7 nyuma mpira off possession, manake wakiwa hawana mpira, eneo ambalo alikuwa na hudumu Faisal kwenye eneo kama kiungo namba 10, hakuwa kama namba 10 pase, alirudi kuwa kama holding midfielder, manake central midfielder. Maana katikati walikuwa na viungo watatu, Himid Mao Mkami alikuwepo, James Akamiko pamoja na Faisal kwenye eneo la kuzuia, lakini eneo la nyuma alikuwa anacheza Shomari Kapombe, alikuwa anacheza Pasco Msindo pamoja na Lusajo Mwaikenda.
Lusajo Mwaikenda.
Walikuwa ni wazuri kwenye eneo la kuzuia, maana yake walikuwa na wamewasoma vizuri wachezaji wa Simba, uzuri wao au strongness zao ziko wapi, na ndio maana ikawa rahisi wao kuwa press na kutoruhusu mpira ukae kwenye eneo lao. Hicho ndicho ambacho wamefanikiwa. Ukiangalia Faisal ametoka leo uwanjani hajapiga shot on target hata moja, maana yake hata wao pia kwenye eneo la attacking hawakuwa bora kama ambavyo wengi walitarajia. Maana yake ukiangalia shot on target za Azam ziko ngapi? Maana yake first half ni 0 shot on target. Simba tulikuwa shot on target 2 na chance creation zilikuwa 3.
Dr. Shukrani sana.
Kila la heri.
Mechi tumefanya sisi tu hii. Na kifaa mchezo wangefungwa najua. Azam bila sisi wazee sisi. Mimi mzee Kadege wangefungwa. Sisi tunafanya mpaka wamepata draw hawa. Walikuwa hawana ujanja kupata draw. Sawa bwana. Simba hawatashinda mimi nikikwambia. Labda mimi sisi tufe. Hawatashinda ngo Simba. Hata wafanyeje na
Lakini kwa namna ambavyo wamecheza leo umeonaje kiufundi?
Kiufundi nilivyoangalia Simba wako vizuri. Huu usajili waliofanya dirisha dogo. Na ndio maana wameweza kupata draw. Lakini la sivyo wangefungwa. Umeona bwana? Lakini walivyoingiza wachezaji wageni wamewasaidia mno. Lakini ninachokwambia Simba hatashinda tena mpaka wenyewe watajua. Hawezi kutuambia sisi tukatoa draw tatu. Sisi Yanga tunatoa draw tatu. Yaani sisi tunatoa draw tatu na tunatoa draw na Azam hawa.
Wao kama wamesababisha hilo. Na maana sisi tumewafanyia na wao mpata draw hapa.
Wao watapata draw ngapi?
Hawashindi, draw zitakuwa nyingi, nimekwambia.
Ngapi?
Draw kufungwa, draw kufungwa mpaka ligi inaisha, hawashindi tena hawa. Hawa ndio hawashindi Simba. Walie tu, walie hivyo, walalamike, wafanyeje? Na refa yuko flare hapo. Katisha vizuri kabisa. Nasikia sasa hivi refa kafanyaje? Katisha vizuri. Na kama refa kama angeamua kuwanyonga.
Wanasema refa kakataa tuta bwana, kakataa penalti.
Tuta gani wao wenyewe wana uwezo, nimekwambia Azam wenyewe tu kama tungeshirikiana vizuri leo Simba hapo angefungwa hapo. Yaani makosa wao wenyewe. Wakati tunafanya mambo hapo wao wanakwenda kuswali. Kuswali kitu gani? Kwenye mpira kwa tucheze mpira tena mambo ya kuswali. Haya mambo yapo dunia nzima nimekwambia. Na ndio maana nimekwambia hivi Yanga atakuwa bingwa mpaka 2050 kwa hizi timu kama hizi. Mpaka 2050 Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa kila siku. Nachokwambia mimi.
Wamevutwa shati leo. Kwa hiyo nyinyi mnaendelea kubaki kileleni. Kitu gani ambacho unaweza kuambia?
Sisi hapo ndio tunaongoza moja kwa moja. Hawa wataendelea kutoa sare. Simba wataendelea kutoa sare. Sisi ndio tunakwenda kuchukua kombe letu hivyo. Kwa sababu sisi hatugombei, sisi tunajua hatugombei. Hatugombei kombe. Sisi tunatetea ubingwa wetu, tunatetea ubingwa wetu. Nachokwambia, sisi tunatetea ubingwa wetu. Na hao watashinda. Hawa Azam wenyewe tushukuru sisi. Azam wenyewe tushukuru sisi.
Kwa nini hawakushukuru wewe?
Ngoma ilikuwa ngumu kwao hii. Simba tayari alishamaliza mechi. Walikuwa na goli hizo tatu. Sisi tumefuta zile goli.
Ulifutaje?
Tukasema draw.
Ulifutaje goli?
Tunajua sisi wazee tunajua sisi tuko wengi. Sawa, wazee ndio na Yanga tunajua watu wafanye fanyaje. Nasikia bwana. Hawa wataendelea kulalamika sana, wataloma refa. Mimi nakwambia hivi, hata ashuke mtu wote achezeshe. Hata leo arudi tena bio wote achezeshe mpira. Simba hawezi kushinda tena, hamtaona tena waandishi wa habari. Simba hawapati matokeo.
Mashabiki wa Simba wanakushika bega bwana.
Nasema hivi wanishike bega wafanyeje? Hawatapata matokeo kila unakokwenda. Sisi tupo. Sisi wazee wa Yanga tupo. Mimi mzee Kadege, kila mzee Kishoo, kila mzee mpaka mzee Mpili hapa alikuwepo, hawa hawajui. Mzee Mpili alikuwa nje hapo. Hawa hawajui. Ninachokwambia.
Mlikuwa mnafyatua mabomu.
Unasema?
Mlikuwa mnafyatua mabomu.
Tumetega kila kitu kumaliza hapa. Sawa. Hapa kazi tumesha kumaliza. Watalalamika sana, sana.
Hujakata tiketi. Wanasema hujakata tiketi.
Tufaje?
Wanasema umeingia bure hujakata tiketi.
Wewe na kadi hapa mimi nimetoa 15,000. Na tiketi ipo hapo. Sawa bwana. Mimi nimetoa 15,000 pale. Sawa bwana. Hao wanafanya fujo lakini hizi fujo zao ndio hawapati matokeo tena. Mimi nimetoa 15,000 pale. Kwanza Azam wamekosea kiingilio kingikuwa 30,000. Kila kitu kumaliza hapa. Sawa. Hapa kazi tumesha kumaliza. Watalalamika sana, sana.
Hujakata tiketi. Wanasema hujakata tiketi.
Tufaje?
Wanasema umeingia bure hujakata tiketi.
Wewe na kadi hapa mimi nimetoa 15,000. Na tiketi ipo hapo. Sawa bwana. Mimi nimetoa 15,000 pale. Sawa bwana. Hao wanafanya fujo lakini hizi fujo zao ndio hawapati matokeo tena. Mimi nimetoa 15,000 pale. Kwanza Azam wamekosea kiingilio kingikuwa 30,000. Sawa.